Crazy Rocket now available on PMBet.
Hiyo wanaita
Vibe kama lote. Ile lile pira la leo linaitwa gusa achia twende kwao.
Tukachukue vumbi la
Sasa lile vumbi utaniwekea kwenye shairi, usisahau. Yaani kwenye shairi lako hakikisha vumbi la Kongo lipo.
Ulikuja nalo?
Mnifikirie. Basi wamelipata.
Wametuletea wale, alafu tukawatumia wao.
Ndio.
Wameleta wenyewe vumbi.
Ya basi Fumau, kwenye shairi lako nataka nini?
Ngoja kwanza mamoja. Ndio. Vumbi la Kongo liwepo.
Kwenye shairi lako kuna birthday ya mama.
Ndio.
Mama huyu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, si tuliwahi kuwa na baba wa taifa. Rais wetu wa kike ndio huyu wa kwanza. Huyu ndio mama wa taifa. Usisahau kumdumbukiza mama.
Sasa.
Asante kwa kutugea milioni 15. Hela nyingi ile.
Bilioni, bilioni.
Milioni 15. Ukijumlisha jumlisha na zile tulotoka nazo kule 85, sasa tuna milioni 100 ya mama.
Basi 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 utawaua.
Hebu tuanzie hapo.
Wananchi, Haya twende.
Naam.
Limepigwa mpira msongo, TP Mazembe tumewapasua.
Oh, vumbi la Kongo wame
Tumelipaka vumbi la Kongo, goli tatu zimeingia.
vumbi we, vumbi la Kongo goli tatu
Tumelipaka vumbi la Kongo, goli tatu zimeingia. Hii Yanga so uongo, si mpira tunajua.
tunajua,
Gusa achia twende kwao, Mazembe kaya kanyaga. TP Mazembe wamekutana na gusa achia twende kwao, wamebaki wanashangaa na uwanjani wao wanakuja kueleana, washakula tatu bao.
twende kwao kwa wao, wana chakula chuma tatu
Kama wewe mwananchi piga kelele kidogo.
kidogo.
Akianza namba 9 ni lazima awalize, nyavu anazitikisa ni Clement Mzize.
Naam, Kisani Clement Mzize.
Unalia goli.
Fumau, hebu rudia hapo kwa Mzize.
Akianza namba 9 ni lazima awalize, nyavu anazitikisa ni Clement Mzize.
Sima awalize anazitiki ni Clement Mzize. Wewe unajua huyu wakati anamtaja Mzize nikalikumbuka lile bao la Kijerumani.
Udadeki.
Unajua nyinyi huyu Mjerumani mlikuwa mnahisi kama Mjerumani wa mchongo kwa sababu anaitwa Saidi.
Kumbe ana unasaba na Adolf.
Ule mshoti wa Mzize.
Ungira duli.
Ujerumani liliwahi kufungwa na mtu mmoja anaitwa Bastian Schweinsteiger.
Goli la Mzize.
Bastian Schweinsteiger.
Alio
Mita 200. Mwanaume anakamua mshuti.
Bwana, mita 200 hapa na wapi goli mita 200 bwana?
Shuti lile laiti kama angekuwepo marehemu
Hapa na Kongo. Marehemu nani?
Mwalimu Kashasha.
Ilipigwa hatari nyuma kabisa, mita 200 kutoka kwenye goli. Kwako Godi. Mungu ailaze roho yake mahali pema.
Ulikimbia kwa spidi. Mwalimu Kashasha uko wapi?
Chambua.
Mzize umenikumbusha mbali mimi.
Godi Mzize leo amewapa raha sana eh?
Wallahi kesho asubuhi wanayanga wenzangu tuamkie dukani kwa Mzize tukanunue nguo.
Tuamkie dukani kwao. Hata kama una
Mmeenda kufanya show.
Yaani wewe ukikuta vest wewe unavaa XL, umeikuta XXL nunua. Utaenda kupunguza nyumbani.
Sio vesti tu, hadi boxer.
Ukikuta jinzi inavaliwa na JB, alafu wewe mwili wako kama mimi, au jinsi kama anavaa Mzaramo, lakini wewe mwili wako kama Fumau, nunua.
JB wapi? JB. Unataka kuchukua kofia haikai kama kichwa
Cha Kisugu, wewe nunua.
Nunua. Tavaa hivyo hivyo.
Huyu Mzize ana hatari wewe.
Wewe
Ujue huyu Mjerumani, huyu Mtanzania au Mwa Ivory Coast.
Sead Ramovic.
Huyu kocha hafai. Huyu kocha kwa staili anayoenda nayo atawaua madunduko. Ujue unaona yale mawe yale.
shapatwa hofu.
Ujue lile goli nyinyi mmeliona kweli vizuri nyinyi.
Goli la nani la?
Akachukua mali huku akatani, akasogeza mali, wakajua anapewa fullback ya huku. Ai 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 ai.
Kumbe mtoto akili imewaza kule mbele.
Ai ai ai.
Afu wewe unamjua kilainishi pale alikuwa anafanya Zuzu Pacome.
Huyu ujue huyu Mjerumani katengenezea Messi Tanzania. He, oye anafanya anachotaka.
Messi alikuwa live leo. Katumiwa linki ya hii mechi kamwangalia Zuzu akasema, ehe.
Oye wanangu, hapa tuwasomeni watu.
Wazomewa kina nani?
Watu ambao hawaji mpirani kwenye mechi za Yanga wanatususia mechi, tunabaki sisi wenyewe, viti vinakuwa vinaonekana.
Aibu sana. Timu inafanya hivi.
Yaani hao wana Yanga ambao wako nyumbani wanakosa hii burudani ya gusa achia.
Twende kwao.
Wanangu tuwazomeni. Hao wanakosa burudani, hao wanakosa lao.
Wamekosa kuona goli la Mzize live.
Hao
Hawajamuona Pacome alivyokuwa anafanya.
hao hao
Hawajamuona Ramovic aliposhangilia.
Azizi je?
hawajamwona Azizi alivyokuwa anapiga mipasi njiani. Hao yaani hawaji mpirani, tuwazomee tena. Hao hawaji mpirani, wanategea. Hao wanakosa raha ya Yanga. Hao unaangalia mpira kwenye TV mpaka leo gusa achia.
Twende kwao.
Unaangalia
Fumau, kuna zawadi yoyote ambayo labda mmemwandalia Stephane Aziz Ki? Tumemwona leo licha ya kitu ambacho ameonyesha, lakini leo ametupia kambani leo.
Azizi amerudi kwenye fomu yake, na ndio maana mimi nilimuelewa sana Lydia Ucho pale KMC ile siku ambayo ilipatikana penalty, alafu Pacome akataka kupiga Ucho akamwambia subiri kwanza, huyu Stefano huyu akifunga leo hapa atarudi kwenye momentum nzuri ya kufunga. Na kweli alivyofunga ile penalty, Azizi leo amekuja kuscore kwenye Champions League. Sio kuscore tu, Azizi alikuwa na kiwango kizuri sana. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wametengeneza nafasi nyingi kiwanjani za magoli, lakini ameassist vile vile na akafunga na bao. Kama ukitaka kumchambua man of the match kwa dakika alizocheza, pia anastahili kuwa man of the match kama ambavyo performance ya Mzize ilivyokuwa, ya Pacome ilivyokuwa, lakini performance ya Djigui Diarra ilivyokuwa.
Kibwana Shomari ndugu yangu.
Kwa moto mtoto.
Yanga mkisema tuichambue hapa tunakesha.
Watu hawajategemea Kibwana leo.
Mpumelelo.
Eh?
Kibwana hawajategemea leo.
Sasa hapo ya Okwasi hayupo, Max Nzengeli hayupo, Chama.
Hayupo. Chama.
Bado yuko nje.
Chama baba, Chama hayupo.
Oya, ligi mwezi wa ngapi narudi?
Tatu.
Nani kaweka huko? Ah!
Nani?
Mwezi wa tatu bwana Godi.
Nani tena huyo mbona?
Uko mbali Godi.
Kasirika nini?
Ndio kwanza tarehe 4.
Raha tutazikosa sisi jamaa.
Ah, leo ndio kwanza.
Tupige magoti kuomba bodi ya ligi.
Jamani, bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi, ligi irudi.
Bodi ya ligi tunaomba ligi irudi, hatuwezi wana Yanga sio tu wana Yanga, wa Tanzania hawezi kuisha bila burudani Yanga, hawezi kuisha bila
Tunavumiliaje? Burudani. Almas Kasongo, ligi mpaka mwezi wa 3 kweli?
Neno hayo Godi.
Hizi raha sisi jamani, mbona raha hizi mnataka kutunyima?
Mpaka mwezi wa tatu.
Kosi tunasubiri mpaka mechi ya Champions League. Ah, jamani.
Kumbe ni mechi za kirafiki.
Aje kwenye nyumbani.
Ah, jamani, jamani, jamani.
wachezaji.
Jamani, ligi iendelee tu.
Iendelee.
Si wanaweza?
Tutaishi vipi bila Yanga?
Si wamesema wanaweza, timu wanayo. Pelekeni timu nyingine Afconi, kikosi kingine kicheze ligi.
Ndio alivyosema kumbe.
Sisi hao.
Kikosi kipana.
Wajeuri kweli kweli.
Alafu tukiamua yetu.
Sasa
Waulizeni.
Inakuwaje?
Hako ni hao wameingizwa chaka na nani? Sikiliza, madunduka hao walivyo akili zao mbovu. Msipande gari lao. Jamaa hawajapanda.
Wapulizia dawa.
Msipande gari lao.
Msiingie vyumbani.
Msipite pale Jangwani mpaswa nazi. Wameambiwa hivyo. Mnasikia? Mkienda uwanjani msiingie vyumbani.
Msiingie vile vyumba. Piteni geti la huku.
Piteni huku. Huyo ni kuelekeza kila siku akula chuma.
Sasa subiri. Hapo wameambiwa wasikae kwa chumba, wamepulizia dawa hawajakaa. Yaani wamekaa chumba ambacho wameamini wao hawana da. Akijapuliziwa da.
Wamekula tatu. Oya wanangu, pointi 1 na 6 ipi nyingi?
Moja.
Moja.
Umeona? Moja inaendelea. Bado tuna alama moja.
Vumbi lako.
Gusa achia twende kwao.
Twende kwao pira la Kijerumani, usiombe ukutane nalo, utagalagala chini, utakandwa mwingi mabao, si hatuna majirani.
Oh, gala chini. Pia tuna majirani. Ah!
Kawaambie gusa achia twende. Kuna msubiri, kuna mchambuzi alisema amuelewi Yanga inashinda lakini haelewi Ramovic.
Mchambuzi gani?
Yuko yule.
Mzee wa Jambia, Yanga inashinda lakini haielewi.
Huyo mchambuzi mcha ng'ombe.